Katika utumishi wa kisiasa, Jenista Mhagama aliwahi kushika nyadhifa za naibu waziri na uwaziri katika wizara mbalimbali za serikali kama ifuatavyo. Mwaka 2014 hadi 2015 alikuwa naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi. Mwaka 2015 hadi 2015 mwishoni alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na waratibu. Mwaka 2020 hadi 22 alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Mwaka 2022 hadi 23 alikuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora. Mwaka 2023 hadi 24 alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Mwaka 2024 hadi 25 alikuwa waziri wa afya. Ujumbe wa bodi na kamati mbalimbali. Katika utumishi wake, Jenista amehudumu katika bodi na kamati mbalimbali kama ifuatavyo. Alikuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Amekuwa mjumbe na mwenyekiti katika kamati mbalimbali za Bunge. Amekuwa mjumbe wa bodi na kamati za kitaifa na kikanda zinazohusiana na elimu, afya, ajira, vijana, utawala bora na maendeleo ya jamii. Burudani na vipaji. Jenista Joachim Mhagama alipenda kushona, alipenda shughuli za ufundi wa mikono, alipenda kusoma vitabu na michezo ya mpira wa pete na kuruka kamba. Familia. Jenista ameacha watoto watano ambao ni Victor, Joachim, Victoria, Levina na Redina. Kifo. Jenista Joachim Mhagama alifariki dunia tarehe 11 Disemba 2025 katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma kwa maradhi ya moyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa maisha ya Jenista ambaye hakika alitumikia nafasi yake ya ubunge na nafasi nyingine alizoaminiwa kwa bidii na uadilifu wa hali ya juu. Tunaomba Mungu ampe pumziko la amani. Raha ya milele mpe e Bwana. Apumzike kwa amani.